Alhamdulillahi rabbil alamin qayyumu samawati wal ardhun mudabbiril khalaiqi ajma'in ba'ithir rusuli salawatullahi wa salamuhu alayhi ila almukallafin lihidayatihim wa bayani shara'i'i din bidalaili alqat'iyya wa wadihati albarahin. Ahmaduhu ala jami'i ni'ami wa as'aluhu almazida min fadlihi wa karamihi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allahul wahidul qahhar alkarimul ghaffar. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa khaliluhu afdalul makhluqin almukarramu bilqur'anil aziz ala ta'aqubi sinin wa bisunanil mustamira lilmustarshidin. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala sa'iri nabiyyin wa alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye anatuneemesha kwa neema zake nyingi mno na tena tofauti tofauti. Na miongoni mwa neema ambazo anatuneemesha Mwenyezi Mungu ni neema moja kubwa sana. Neema ambayo kama mtu ameikosa neema hiyo basi yupo katika hasara. Neema yenyewe ni neema ya Uislamu. Ndugu zangu, kuwa sisi ni Waislamu ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa sisi tupo katika neema tukufu. Na ushahidi wa hii kwamba mwenye kuikosa neema hii yupo katika hasara ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Qur'an, waman yabtaghi ghaira al-islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Amesema kwamba na mwenye kutaka usiokuwa Uislamu kuwa ndio dini halitokubaliwa hilo kwake, na yeye huko akhira ni katika wenye kupata hasara. Kwa hivyo ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sisi kujaliwa kuwa ni Waislamu, kwa kuwa tupo katika neema hii. Lakini pia sio tuwe tu katika neema ya Uislamu kwa kule kuitwa majina ya Kiislamu. Inatakiwa neema hii tuitumie kwa kuzifanya ibada za Mwenyezi Mungu kwa wakati wake. Na pia sio kwa wakati wake tu, bali kwa kuzisoma na kuzijua ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu huwezi ukamwabudu Mwenyezi Mungu ili hali humjui. Lazima kwanza umjue Mwenyezi Mungu. Na utamjuaje Mwenyezi Mungu? Ukitaka kumjua Mwenyezi Mungu ni lazima uingie darasani usome. Usije ukamwona mtu anaswali ili hali haingii darasani, wewe ukasema aisee, yule yupo vizuri sana katika ibada. Ni kweli, lakini je, huyo anayemwabudu anamjua vizuri? Kwa sababu mtu pengine anaswali lakini madrasa haingii. Sasa mtu kama huyu utajuaje kwamba hiyo ibada yako unaiswali inakubaliwa, ili hali swala ina mambo ni mengi mno? Kwanza uwe ni unadhifu wewe mwenyewe, uwe ni nadhifu katika nguo zako, na iwe nadhifu ile sehemu ambayo unaswalia wewe. Kwa hivyo bila kuingia darasani utayajuaje haya? Hawezi kuyajua. Na pia sitokuwa mchoyo wa fadhila kwa kutomtakia rehma na amani kipenzi cha umma, naye ni Mtume Muhammad. Mtume Muhammad ambaye ukipita katika somo la sira amepitia mambo ni mengi sana.
Ameondoka katika ulimwengu huu ili hali amefanyiwa kila aina ya jambo lenye kuudhi, lakini Mtume hakuyatizama yote hayo. Alichokitizama ni kilma cha la ilaha illa Allahu Muhammadur Rasulullah. Vipi kalma hii itaenea katika umma wangu mimi? Alifanya kila hali. Mtume alipigwa, Mtume alitolewa damu, lakini wala yote hayo hakuyajali. Alizidi kuueneza Uislamu mpaka ukatufikia sisi. Kwa ndugu zangu Waislamu, tukikusanyika kama hivi katika kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallama, kuna fadhila ni nyingi mno. Kwa kuwa huyu Mtume ndiyo mwalimu wetu, ndiye aliyesababisha mpaka sisi tukawa hapa tulipo leo, kwa sababu tusingekuwa ni Waislamu sisi wala tusingekusanyika katika sehemu hii. Kwa hiyo mimi nitazama pengine kwenye hadithi moja tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba tukitaka tuwapate watoto waliowema, huwezi kumpata mtoto aliyemwema bila kumpeleka madrasa mwanao. Mtume alisema, idha mata bin adama inqata amaluhu illa min thalath, sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u la. Pindi atakapokufa mwanadamu yanakatika matendo yake yote isipokuwa mambo matatu: sadaka yenye kuendelea, au elimu yenye kupata manufaa, ama mtoto mwema mwenye kumwombea wema mzazi wake. Amesema katika hii sadaka yenye kuendelea kwamba sadaka yenye kuendelea ni ipi? Ni ile kwamba umesikia kuna sehemu ambayo inajengwa msikiti, ukachangia chochote ambacho upo nacho. Kwa kule kuwa kile ulichokitoa kimeenda kuwekwa pale katika ule msikiti, basi wewe utakuwa unapata thawabu kila anayeingia kusali katika msikiti ule. Unaendelea kupata thawabu wewe kila siku, uwe upo hai ama umekufa. Hii ndio inaitwa sadaka yenye kuendelea. Au ukaona kuna sehemu wanachimba kisima, kisima ambacho ni watu watatumia katika kuchota maji. Kila atakaenda kuchota ndoo ya maji pale, wewe unapata thawabu kwa ule msaada wako uliotoa. Ama ikawa inachimbwa barabara kwa ajili ya kuwa mausafiri yetu yaweze kupita salama, na wewe ukawa umechangia katika hilo, basi kila yule ambaye anapita, akiwa ni na gari, akiwa ni pikipiki, baiskeli ama akipita wa mguu, basi wewe unaandikiwa thawabu. Kwa hiyo tukiambiwa katika mambo hayo, basi tusidharau katika kutoa kwa ajili ya hayo. Tunajijengea sisi wenyewe miongoni mwa yale mambo matatu ambayo tutaenda kuingia nayo kaburini. Na jambo la pili ni elimu yenye kupata manufaa. Elimu yenye kupata manufaa ni ipi? Ni ile ambayo mtu ameisoma elimu, amejifundisha elimu, halafu na yeye akaisomesha ile elimu, akafa ili hali ameacha watu ambao wanaiendeleza ile elimu. Tukichukulia mfano kwa mashehe zetu, akina Shekhe Muhammad bin Ayub, akina Shekhe Muhammad Bakari, hawa wote ni walimu ambao walisoma na wao wakasomesha, na Mungu amewachukua ili hali wameacha walimu ambao wanaiendeleza hii elimu mpaka sasa, na sisi tunaendelea kusomeshwa. Hii ndiyo inayoitwa elimu yenye kupata manufaa. Na jambo la tatu, waladun salihin yad'ula, mtoto mwema mwenye kumwombea wema mzazi wake. Mtoto mwema wewe hutompata sehemu yoyote ile isipokuwa madrasa. Ukimsomesha mwanao madrasa wewe, akawa amemsoma Mwenyezi Mungu akamjua, amemsoma Mtume akamjua, akaisoma Qur'ani ya Mwenyezi Mungu vile ipasavyo, basi wewe hata kama kesho umekufa unanufaika kwa sababu ya mtoto huyu uliomfundisha dini. Unanufaika kwa sababu ya huyu mwanao ambaye umemsomesha dini.
Haikukataliwa kwamba mtoto asiende mjini pengine kwa ajili ya kuyatafuta maisha, la, hapana. Isipokuwa hakikisha mwanao akitoka hapa kwenda kuyatafuta maisha amepitia madrasa, amemsoma Mungu akamjua vizuri, na amemsoma Mtume akamjua vizuri. Basi huko aendako ibada ya Mwenyezi Mungu haitompita. Lakini pia hata wewe mzazi wake wala hatokusahau. Na pia mtoto huyu ambaye amesoma anamwombea dua mzazi wake kila anaposwali, kwenye kila rakaa akisoma Suratul Fatiha, akimaliza ile waladhdallin, kabla ya kusema amin, kwanza anatanguliza rabbi ighfirli waliwalidayya, Bwana wangu nisamehe mimi na wazazi wangu. Haya, hujamsomesha mwana wa madrasa, vipi atajua haya? Atakuombea dua kweli wewe? Hapana. Kwa hiyo ni vizuri tukawasomesha watoto wetu madrasa ili waje kuwa ni watoto wema kwetu. Ndugu zangu, mimi nimesimama tu hapa kwa kuitii hiyo amri ya viongozi wangu, lakini mimi ni mwanafunzi mdogo sana ambaye sina chochote katika elimu, na wapo ambao wamenizidi kielimu sana sana tu. Kwa hiyo mimi niseme tu ndugu zangu, kwa yale ambayo nimepatia basi yachukuliwe, na kwa yale mapungufu ambayo ninayo basi nisamehewe. Na itoshe kusema kwamba walkamalu lillahi, mkamilifu ni Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.